Kwa muda mrefu jamii ya Kikristo imekuwa ikisherehekea siku ya Pasaka almaarufu Easter kwenye mwezi ambao unapatikana kati ya mwezi Machi, yani mwezi wa watatu mwishoni, yani kuanzia kwenye tarehe 21 mpaka tarehe 18 au 19 au mpaka saa nyingine inaenda hadi 20 mwezi wa 4. Sasa umeshawahi kujiuliza ni kwa nini sasa hizi tarehe hazifahamiki, tarehe za Pasaka kama ilivyo kwa sikukuu nyingine kama ilivyo Krismasi kama inafahamika ni tarehe 25? Na je, ni nani ambao huwa anahusika kupanga hizi tarehe za Pasaka ambazo Wakristo wengi huwa wanasherehekea? Kwa hiyo kulifahamu hili, naomba uambatane pamoja nami katika makala hii ambayo inalenga kukufahamisha masuala hayo. Ili kuweza kulifahamu swala hili, ni vyema pia kufahamu mabadiliko ya majira pamoja na nyakati kama kitabu cha Danieli 7:25 kinavyoelezea kwamba atakapoingia huyo mnyama wa nne, hasa ile pembe ndogo, ataazimu kuyabadili majira na sheria. Atajaribu. Kwa sasa badiliko la majira ndilo linatufanya sasa katika ulimwengu huu tunafuata kalenda ambazo unakuwa unaziona. Mwanzoni kabisa mwa historia ya ulimwengu na Mashariki ya Kati ambao kipindi hicho inatawala, walikuwa wakitumia kalenda moja inaitwa kalenda ya Luna. Kwa mabadiliko haya yaliendelea kwa namna hiyo. Kwa mabadiliko kutoka katika kalenda hii ya Luna kwenda kwenye kalenda ya Julian na kwenda hatimaye kalenda ambayo inatumika ulimwenguni kote kama kalenda ya Gregory. Sasa utaweza kutazama kwamba mabadiliko haya ya kalenda yalifanyikaje. Kalenda ya Luna ambayo wenyewe walihesabu kwamba mwezi wa kwanza ni pale mwezi mdogo ndipo unakuwa unatokea, yani small moon, lakini mwezi mkubwa unapotokea ilikuwa inahesabika kama tarehe 15 mpaka inapoendelea kuishi. Ndio maana utagundua hata Waislamu pamoja na madhehebu mengine sana hufuatisha hii kalenda katika miandamo ya sikukuu zao. Kwa hiyo kalenda hii ya Julian, ya kalenda hii ya Luna ndio ambayo ilikuwa inatumika katika kipindi hicho. Mnamo mwaka wa 45 JK tunakuja kuona kwamba Kaisari ambaye alikuwa akitawala, yani Kaisari Julius, huyu ndiye anakuja kuleta mabadiliko sasa katika kalenda. Ndipo mwaka wa 45 anatangaza kalenda ya Julian inaanza kutumika. Kalenda hii ilikuwa na mfululizo wa siku 365 ambapo ilikuwa ni tofauti na siku na kalenda ya Luna ambayo yenyewe ilihesabu siku 360. Kwa siku 365.25 ndiyo kalenda ya Julius ambayo iliweza kuitumia. Kwa hiyo utaweza kufuatilia kwamba mzunguko wa dunia ni 360, lakini inakuwaje kama mzunguko mmoja wa dunia unakamilishwa kwa siku moja? Sasa inakuwaje tena unapata kwa mwaka mmoja inapata mizunguko 365 ndogo? Lakini pia nikuuliza swali lingine, mpendwa mtazamaji, je, umeshawahi kujiuliza hiyo robo siku, kuna siku umeshawahi kujiona inakuwa robo? Kwa hiyo iko siri kubwa iliyoko nyuma ya mambo haya. Kwa baada ya kugunduliwa kalenda ya Julian ambayo ilikuwa inatumika kufuata yale majira ya equinox, yani mstari ule wa equator, lakini pamoja na tropic ambao sasa ukija kugundua equinox sana sana tunaizungumzia katika mzunguko wa mwezi, ambapo mwezi ulizunguka dunia kwa mara 29 kwa mwaka na kwa mwezi mmoja. Kwa wataalamu wa sayansi wanasema huzunguka kwa mara 29, lakini kimsingi mwezi ulizunguka dunia kwa siku 30, ndio ukweli uliko kutokana na neno la Mungu. Lakini mabadiliko ya majira pamoja na sheria kama tulivyoelezea kitabu cha Danieli 7:25 tunavyoelezea ndio kinaleta hayo. Lakini tunakuja kuona mnamo mwaka 1532 hapa sasa ndipo kalenda nyingine inagunduliwa ya huyu papa anaitwa Papa Gregory wa 13. Huyu ndiye anakuja kuleta kalenda nyingine ambayo sasa ndio sasa inatumika karibia ulimwengu mzima. Kalenda hii yenyewe ilitokana na kuipinga hii kalenda ya Julian kwa mtazamo tu kidogo ya kwamba dunia inazunguka jua kwa siku 365.24. Kwa kuna kama asilimia 0.6 ambayo sasa hii asilimia inatofautisha sasa siku hizo zote. Sasa kutokana na utofauti huo sasa inaifanya kuwa hii kalenda ya Julian inatofautiana na kalenda ya nani kwa muda wa dakika kama 19. Sasa ili kuzifidia, ndio maana utagundua kuna siku mfano mwezi wa pili zinakuwa zinapungua, kwamba baada ya siku zile 30 au 31 kuna siku zinakuwa zinapungua na zinaongezeka. Unaona mwezi wa pili inakuwa mara 27, mara 31. Kwa muongezeko wa hizi siku ulitokana na nini? Papa kalenda hii ya Papa Gregory ilipogunduliwa iliruka baadhi ya siku. Kwa hiyo hii utatazama kwamba hii unaposoma historia, fuatilia kupitia BBC News, fuatilia kupitia Jamii Forum, unaweza ukapata hizo habari kwamba baada ya kuwa hii imeweza kalenda hii ya Papa Gregory imeweza kutumika, Imeweza kutamka na kuanza kutumika ulimwenguni. Hii kalenda sasa ndio iliruka siku kama 10, maana kalenda hii iligunduliwa mnamo Oktoba 4 mwaka 1582, lakini sasa kesho yake ambayo ilikuwa inafuatia sasa utakuja kugundua ilihesabu kama tarehe 15, tarehe 15 Oktoba. Kwa mabadiliko hapo ilionekana kwamba hii kalenda iliruka mabadiliko ya siku 10. Kwa haya mabadiliko ya siku 10 ambayo yamerukwa, sasa ile kufidiwa, ndio maana tunaona kuna muongezeko wa siku, lakini kuna kupunguzwa kwa siku kama ilivyo kwa mwezi Februari mara 28, mara 27. Huo kupunguzwa kwa huo siku ndio inakuwa inaendelea hivyo. Kumbuka fungu la Danieli 7 fungu la 25 linaelezea naye atazidi kubadili majira pamoja na sheria. Ukisoma Danieli 7 yote inazungumzia juu ya habari ya wanyama ambao kimsingi Danieli anakuja kupewa tafsiri yake ya kwamba hao wanyama itakuwa ni tawala ambazo zitakuja kuitawala dunia hii. Kwa hizi tawala tunakuja kuziona katika mnyama wa nne kunatokea pembe nyingine moja ndogo ambayo sasa hii inakuja kutoa mamlaka. Ufalme wa nne kama ulivyoweza kutabiriwa kwa njia ya unabii hivyo, ufalme wa nne ndio Yesu kipindi anazaliwa ulikuwa ufalme unatawala, ambapo sasa wao wakina Kaisari ndio walikuwa wakifanya kazi zao. Hii nguvu ya Kirumi inasalimisha mamlaka yake kwenye dini, yaani dini pamoja na serikali vinaungana na kuwa kitu kimoja, lakini dini ilionekana imechukua kwa kiasi kikubwa. Kwa katika utawala wa Rumi, dini ambayo ilikuwa inaongozwa ilikuwa ni Catholic, ambayo sasa hiyo dini ikapata mamlaka makubwa mno. Kwa hiyo huyu mfalme Konstantini mnamo mwaka wa 320 akakubali kujiunga na Ukristo. Kwa kujiunga kwake pamoja na Ukristo alikubali baadhi ya mambo ya kipagani yaweze kuendana naye, maana kama unavyojua wafalme wana hadhi zao, wanapokuja hawataki kama waharibike. Akapita pamoja na desturi za kipagani zikachanganywa pamoja na Ukristo. Ndipo sasa tukakutana hata leo watu wanasherehekea Pasaka ambao alimaarufu jina lake inaitwa Easter, ambayo ikiwa imetokana na Mungu mke ambaye alikuwa akisherehekea katika Rumi ya kipagani ambapo ni Ishtar. Sasa utakuja kugundua kwamba huyu Mungu Ishtar alikuja kupitishwa na kupitishwa kwa namna hiyo, ndio ikasherehekewa kama vile ambavyo leo Wakristo wengi wanaisherehekea kama ilivyokuwa Pasaka ya Kiyahudi. Pasaka ya Kiyahudi ilimaanisha Passover, yaani kupita juu. Kwa maana Passover kipindi cha wana wa Israeli wako utumwani, ili waweze kuokolewa lazima kwanza Passover, kwamba malaika wa Bwana apite juu ili kuweza kuwaletea ukombozi. Ndivyo ilivyo hata Pasaka hiyo ilikuwa inamaanisha hata katika kipindi hiki Pasaka ambayo tunaisherehekea, maana yake ambayo ni Passover, ilikuwa ikimwakilisha Kristo. Kwa kuja kwa Kristo kulifanya ile Pasaka ya Wayahudi ambao walikuwa wanaikamilisha iweze kukamilika kwa 100%. Ndio maana unaona kipindi Yesu anakufa, ukisoma kitabu cha Mathayo inaelezea kwamba wakati Yesu anakufa lile pazia iliyokuwa inatenganisha patakatifu pa kwanza na patakatifu pa pili inapasuka katikati na kuachia sasa nafasi. Kwa hiyo kupasuka kwa pazia kulimaanisha ile huduma ya ukuhani ya kutumia damu zote, yani ya Pasaka ambao walikuwa wanatakiwa kuifanya, zitakuwa zisafishwe mara moja. Sasa tunakuja kugundua kwamba katika hizi kalenda na mabadiliko ya mfumo wa kidunia kama tunavyoona ndio sasa unatuletea. Sasa tusitiki sana katika swala letu kwamba je, ni nani sasa ambao husika kupanga tarehe hizi za Pasaka, lakini pia ni namna gani sasa hii Pasaka iliweza kutumika. Kama tulivyogundua kwamba kalenda ya mwanzo kutumika ilikuwa ni kalenda ya Luna. Kwa hiyo kama kalenda ya Luna iliyokuwa inafuata miandamo ya mwezi, kwa hata zile kalenda nyingine ambazo zilikuwa zinafuata za Julian zilifuatana nao, hasa katika kuhesabu hizi tarehe za hii sikukuu, mfano kama Pasaka ambayo sana sana huwa ni yote inamsherehekea Mungu Ishtar, ambayo ilihamishwa kutoka kwenye upagani ikahamia kwenye Ukristo, ambapo sasa imevikwa upande kwamba Yesu hapo ndipo ambapo alifanyaje, Yesu ndipo alifufuka. Kwa hiyo ikawa imechukuliwa kwamba kama ilivyokuwa kwamba wao wapagani desturi yao ilikuwa ni kuabudu siku ya Jumapili, yani Sunday, kwa sababu Mungu wao walikuwa wanamtazama kama Mungu jua. Kwa hiyo huyu Mungu jua, hata sherehe hizi zilikuwa zinafanyika za kuabudu miungu wengine ilikuwa sana sana ni katika siku ya Jumapili. Kwa kufanyika hivyo, hata Yesu mwenyewe alifufuka siku ya Jumapili, ni kweli kabisa, kwa baada ya Yesu kufufuka. Kwa hiyo kipindi Mfalme Konstantino alijiunga katika Ukristo na zile desturi aliamua kupita nazo. Ndivyo hivyo unaona mabadiliko ya Sabato kutoka Sabato ya Jumamosi kwenda Sabato ya Jumapili. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba huyu Mfalme Konstantino mnamo mwaka wa 322 alipokuwa ameitisha kikao chake, yani council, utakuja kugundua katika kipindi hiki ndipo moja wapo ya ajenda ambazo zilikuwa zikipitishwa ilikuwa ni hili kwamba hii sikukuu ya Pasaka isherekewe ulimwengu mzima kwa siku moja.
Kumbuka kipindi hicho ndio dola la Rumi linatawala. Tunasema dola la Rumi lilitawala kipindi cha Yesu Kristo yupo. Kwa hiyo Pasaka walisikia nao walitamani kuweza kuifanya. Kwa hiyo mambo ya Ukristo yakachanganywa pamoja na mambo ya upagani. Ndipo sasa mwendelezo wa namna hiyo ukaja kuleta mnamo mwaka wa 322 ikaamua kwamba iwe inahesabiwa Pasaka yake. Lakini sasa changamoto ilibaki, wataitambuaje kwamba hii ndio itakuwa tarehe maalum ya Pasaka? Uvumbuzi ulipoendelea kugunduliwa na miaka ilipoendelea kugunduliwa, baada ya watu kukubali kwamba watakuwa na bidii, ndipo sasa wana mahesabu na wataaluma wengi waliweza kuipitisha, waliweza kupitia humo sasa na kuweza kutengeneza chati ambayo kupitia chati hiyo tarehe za Pasaka zitakuwa zinapatikana. Wakahesabia ili tarehe ya Pasaka ipatikane, inatakiwa ipatikane kwenye hiki kipindi ambacho tunasema kipindi cha ikweta, yani equinox, ambacho sasa kipindi ambapo ikweta inakuwa imeandama, yani equinox, yani ikweta spring, maana yake inapokuwa imeandama ndipo hicho kipindi. Baada ya kipindi hicho mwezi unaofuata sasa, mwezi unaokwenda kutokea, nimekwambia kalenda ya Rumi ilikuwa ikihesabika kwamba kalenda ya Rumi ilikuwa inahesabika kwamba tarehe 1 ni mwezi mdogo unapotokea, lakini mwezi mkubwa unapotokea maana yake tarehe 15. Kwa kupitia humo wakaendelea kusherehekea kwa namna hiyo. Mfano, nataka nikusomee nukuu hii kidogo ambayo imenukuu kutoka kwenye mtandao wa BBC. Anasema, it was decided that all Christians should be celebrate Easter on the first Sunday after the first full moon or after the spring equinox. Kwa ndio majira ambayo walikuwa wanapata kwamba inapotoka equinox, mwezi unaofuata ambao tunategemea utakuja kuonekana sasa baada ya achana na huo mwezi Machi, mwezi ambao utakuwa unafuata ili uweze kutambulika, huo mwezi ndio ulikuwa unahesabika, hiyo ndio ni siku kuu ya Easter ambayo ilikuwa inatokea. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo ndipo sasa wakaja hao wataalamu wakagundua mfumo mmoja, wataalamu wakagundua mfumo mmoja wa kuweza kupata hizi tarehe. Mfumo huu unaitwa computing compatics, ambao kutokana sana sana na hii kitu inaitwa Electricity Statistical Calculations, ambapo haya ni mahesabu ya kukadiria, ambapo sasa walikuwa wanakadiria kutokana na ule mwezi ambao unatokea, wakawa wanakadiria kama nilivyokuambia kwamba baada ya wiki, baada ya mwanguko wa ikweta au equinox ambao inafahamika, baada ya kuwa imetokea kwa namna hiyo, kwa baada ya hapo ndio mwezi ambao unafuata ni mwezi utakapoonekana full, ile Jumapili yake ambayo itakuwa inafuata, hiyo ndio itakuwa inahesabika kwamba ni Jumapili ya Pasaka. Kwa hiyo mfumo huu anasema hivi: the method to calculate the date of Easter is called computax, from the Latin word that means guessing. It calculation was big, big things in the Middle East still today. Kwamba hii calculation ilikuwa ni kubwa sana katika kipindi, katika zama hizo, kipindi mashariki na tawala, kwa hiyo ilikuwa inatumika, lakini pia mpaka sasa inaendelea kutumika. Kwa hiyo Easter ilivalishwa vazi la kwamba ni Ukristo, lakini kutokana na kuja kugundua kwamba inatokana na calculation, lakini hii Easter yenyewe inatokana na kile ambacho Danieli inakisemea kwamba naye ataadhibu kuyabadili majira pamoja na sheria. Kwa Pasaka ile ambayo ilikuwa inamwakilisha Kristo haitakiwi tena kusherekewa katika kizama hizi. Pasaka yetu ukisoma kitabu cha Wakorintho 5 kinaelezea hiyo, kwa maana Pasaka yetu tayari ameshakwisha kuwekwa tayari, ambao ndio Yesu Kristo. Sasa na Yesu Kristo alifundishwa kama ni kwa namna gani tunapopaswa kuisherehekea sikukuu ya Pasaka. Akasema, kila mnywapo au mlapo mwili wangu, hivi mnafanya hivi kwa kufanyaje? Kwa kunikumbuka. Basi Wakristo husingizia kwamba kama baadhi ya Wakristo wengine hawasherehekei hii sikukuu ya Pasaka, maana yake wenyewe watambui uwepo wa Yesu. Hamna. Neno la Mungu alielezei juu ya habari. Neno la Mungu linaelezea ya kwamba kila mlapo au mnywapo. Ukisoma kitabu cha Wakorintho 11 utaenda fungu la 24 na kuendelea, inaeleza kila tunapoula mwili wa Bwana, meza ya Bwana na kuishiriki, hapo tayari tunakumbuka ukumbusho wake. Kwa haina haja ya tarehe ambazo hazifahamiki au kitu ambacho kimefahamika. Utafuatilia kwenye Passover ambayo ikawa Pasaka, hii ilikuwa ni siku maalum tarehe 15 ya mwezi.